Ndani ya kijiji kimoja nchini Czech kiitwacho Lukova kuna kanisa dogo la Katoliki. Kanisa hili wenyeji wake walilibatiza jina la St. George, likijengwa tangu mwaka 1352. Kanisa la St. George limejikuta likibatizwa jina jipya na wakazi wa Lukova wa karne ya 21. Kama kanisa lingekuwa binadamu, basi lingefanya kila jitihada za kulikataa jina hili baya lililopewa, lakini ndiyo hakuna namna. Kuna baadhi ya mambo ninayoenda kukusimulia yalifanya kanisa hili libatizwe jina la kanisa la mizimu, yani Ghost Church. Baada ya kupigwa vibaya mno kwenye vita vya kwanza vya dunia, Wajerumani walitumia muda kidogo mpaka kuanza kuchukua makoloni tena katika maeneo mbalimbali duniani. Juhudi za viongozi wapya wa kijeshi na serikali, ushawishi wa Adolf Hitler na namna alivyotamani kuona Ujerumani inakuwa kubwa kama zilivyokuwa nchi kama USSR. Ujerumani ilifanikiwa kuivamia na kuitawala nchi ndogo kule Ulaya Mashariki, nchi ya Czech Republic, yaani Jamhuri ya Czech. Sasa tuachane na stori za Wajerumani, turudi Lukova ambako linapatikana kanisa letu la St. George. Vitabu vinasema kabla ya uvamizi wa Wajerumani, kanisa lilikuwa ni la matumizi ya wananchi wa kijiji cha Lukova, ila baada ya wababe kuingia nchini humo mwaka 1938 walichukua kanisa, walilifanya nyumba yao ya ibada. Baada ya kuwa siku za Jumapili wanaongozana wananchi wazee kwa watoto, safari hii walikuwa wanaongozana mabwana tena wenye mitutu na sare zao za rangi ya karanga. Askari wa Ujerumani kijijini Lukova walisifu na kuabudu katika kanisa la St. George mpaka mwaka 1945. Makombora ya nyuklia kule Hiroshima na Nagasaki, kuanguka kwa Benito Mussolini kule Italia na kujiua kwa Adolf Hitler, yote haya yalifanya vikosi vya Ujerumani kote duniani kutafuta namna ya kurudi makwao. Lukova kwa mara nyingine ikawa huru. Kanisa la St. George pia likawakaribisha tena wananchi waumini wake halali. Ibada zikarejea tena kama kawaida. Lakini ulikuwa ni mwaka 1968, majira ya mchana hivi, kijua kikiwaka kwa mbali. Wananchi wa kijiji cha Lukova walikuwa katika ibada ya mazishi ya mmoja wao. Ibada ilikuwa inafanyika ndani ya kanisa la St. George. Sasa wakati ibada inaendelea, kipande cha paa la kanisa kilibomoka na kuangukia ndani. Kipande kilianguka karibu na ulipokuwa mwili wa marehemu. Kitendo hiki kiliibua tafarani kanisani, kikawa gumzo hata mitaani. Watu mafundi wa kusema wakasema kila walichowaza, na lilikuwa ni suala la muda tu. Watunga nadharia wakafanikiwa kushawishi watu ujinga. Wanalukova wakakubaliana kipande cha paa kuangukia karibu na mwili wa marehemu ni ishara mbaya. Wazee wakapitisha kauli, kanisa la St. George likatengwa, likafungwa, watu wakatafuta kanisa jingine kuabudu. Basi zilikuwa siku, ikawa miezi, ikawa miaka, mpaka ulipofika mwaka 2012. Kanisa la St. George lilikuwa gofu lililohamwa kwa miongo mingi. Baadhi ya watu walishasahau kama Lukova kumewahi kuwa na kanisa Katoliki lililoitwa St. George. Lakini mwanafunzi mmoja aliyekuwa amehitimu masomo yake ya sanaa alikuja na wazo la kutengeneza kile alichodai kuwa ni mizimu ya askari wa Ujerumani ambao walikuwa wanasali kanisani pale kipindi cha vita vya pili vya dunia. Wapo wanaomwita mjinga asiye na adabu, hasa ni kutokana na kuja na idea ya kuweka mizimu kanisani. Lakini mwanafunzi huyu jina lake alikuwa anaitwa Jakub Hadava. Hadava alitumia nyavu na mashuka meupe akatengeneza maumbile mfano wa watu ambayo aliyaita mizimu ya Wajerumani. Kisha akayapanga vizuri katika siti za kanisa la St. George. Mpangilio wa madude haya na namna yalivyowekwa kama unavyoona huwa yanawatisha baadhi ya watu, lakini kuna watu kama mimi Huwa hatuogopi kabisa. Madude madude kama haya kwetu ni jambo la kawaida. Basi Hadava alimaliza kazi yake ya kulipamba kanisa kwa kile alichokiita mizimu ya Wajerumani. Hii ilikuwa ni baada ya miaka mingi kanisa kukaa bila kutumika kabisa. Hadava akajiondokea zake bila kuwaza hata kama kutakuwa na madhara kwa alichokifanya. Mwaka mmoja baadaye, YouTuber mmoja alifika katika kanisa la St. George. Huyu bwana alirekodi video iliyoanza na mandhari ya nje, kisha akafuata mandhari ya ndani huku akichukua vizuri maumbo yale ya mizimu. Huo haukuwa mwisho. Video yake akainakshi kwa sauti za kutisha, kisha akaichapisha katika chaneli yake ya YouTube. Jina la video lilikuwa na neno la kanisa la mizimu na siyo kanisa la St. George. Baada ya muda mfupi, video ikawa maarufu sana. Watu wengi wakalihusudu eneo lile na kutaka kulitembelea. Wapo waliokuwa na roho ndogo ambao hawakutaka hata kulisikia. Baadhi ya watu waliona kuna uwezekano mizimu ile bandia ni mizimu ya kweli, hawakutaka hata kusogea kanisani pale. Basi huo ukawa mwanzo wa kuzaliwa kwa nadharia nyingi kuhusu kanisa hilo. Mpaka sasa na kusimulia haya, kanisa hilo halifahamiki tena kama St. George Church, linafahamika kama Church of Ghost, yaani kanisa la mizimu. Eneo lake kwa sasa ni sehemu ya watalii, japo idadi ya watu wanaolitembelea ikiwa sio kubwa sana kwa mwaka. Eneo hili linatajwa kama miongoni mwa maeneo yanayotisha zaidi duniani. Na hayo ndiyo machache kuhusu kanisa la St. George ambalo linapatikana huko nchini Czech. Hii ni sauti ya Imamu Shughuli Mali ambaye alikuwa akipita kwenye kalamu ya Bashiru Mustafa.